Hawa ni ratiba yao, CAF ni ratiba yao.
Chebe, sogeza gari huku, sogeza gari, sogeza gari. Makamanda, muendelee kutulia hivyo hivyo. Haya mambo hayaharibiki tena.
Nikapeleka kama hajapewa
Tukisema tuondoke, ina maana kwamba hatuwezi kusikiliza hata watu wengine, hata kama hatukubaliani nao. Hilo ni kosa. Tuwasikilize, usalama upo. Hawa wakimaliza kinatoka kitu kina viongozi hawa wote ni Watanzania, tunawajua. Kwa hiyo tuelewane, msione bendera kushuka roho zikajikunja. Hii ndiyo Tanzania, ni taifa letu. Tuwe wa kwanza kutoa mfano wa demokrasia kama lilivyo jina la chama hiki. Kwa hiyo nawaomba asiwepo mtu anayesema anazomea au ananyong'onyea. Hii ni bahati. Hata tusikilize sera hata ya watu wengine ili tuweze kuchagua vizuri, muone jembe letu likoje, ndiyo mtasonga mbele kwa pamoja. Ninawashukuru kwa heshima kubwa maaskari leo wametenda kwa kweli.
Baadaye tukishamaliza atakuja kiongozi wa Chadema atafanya mkutano. Utaratibu uko hivi, sisi kama wapinzani, kila mmoja ana sera yake na kila mmoja ana itikadi yake na kila mmoja ana utaratibu wake. Tuliungana mwaka 2015 hapa, wote tulikuwa kitu kimoja na tulikuwa na mgombea mmoja, si ndio jamani? Yule ambaye mwisho wa siku akakata kona akarudi kule kule, si ndio jamani? Yeye akaacha gwanda akatuachia shuka akafanya nini? Akasepa. Sawa, leo yuko kule, mwanae anagombea Monduli na kila kitu, ametunanga, ametukashifu, ametuona hatuna maana, anasema amerudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wapinzani tunatakiwa tujitafakari sana, tunatakiwa tujiangalie sana. Inawezekana kabisa kuna eneo tunasigana, lakini mlengo wetu ni mmoja. Inawezekana tukahitilafiana leo, lakini mbele tunatakiwa tutafutane. Tuna kazi kubwa ndugu zangu, tusipokuwa pamoja na kutafakari pamoja, CCM watatuchana kati kati. Ndugu zangu, mimi nakwambieni, sisi tunatembea Tanzania nzima, tunajua kilichokuwepo. Ndio maana tunasema tuweni watulivu, hao watu watatuchezea miaka nenda miaka rudi, tusipokuwa watulivu ndugu zangu. Kwa hivyo utulivu wenu ndio utakaoamua kwamba tunakwenda au hatwendi. Sisi tunajua ili tuweze kufanikiwa katika taifa letu tunahitaji tafakari ya kina, tunahitaji tafakuri ya kina. Taifa hili ni letu sote, mikwaju tunachapa sote ndugu zangu. Kwa hiyo tunachohitaji kwanza tujue kuna taifa, alafu kuna vyama, alafu sisi ni Watanzania. Niwaombeni sana, niwaombeni sana, tunaomba tutulie. Ndio maana nikasema mwanzo tunasikiliza, alafu baada ya kusikiliza tunaenda kufanya maamuzi. Sasa hizi bendera hazigombani, sisi ndio tunahitilafiana. Hizi bendera hata ukiziweka zote zitasimama tu, mabango hayagombani. Na ndio maana leo unakuta kuna Mtanzania anapata tabu, anaenda kuchana bango ambalo limejikalia tu. Sisi tunaamua, ukisema kwamba mna usongo, usongo wako uje kumaliza siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Bado tunahitaji kuwa kitu kimoja, kwa sababu adui yetu tunamjua. Adui wa CUF ndo adui wa Chadema. Tukiendelea kuhitilafiana CUF na Chadema, hatutaiweza CCM mpaka kiama kinasimama. Ndio maana alikuja mtu alikuwa anatuambia tu zungusha, sisi tukawa tunazungusha, zungusha, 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 alafu anaipeleka pipo. Sisi tunaenda hewani, yeye anaishi.
Toka asubuhi tumekuwa katika viunga vya Muleba. Baada ya kumaliza viunga vya Muleba, tulitakiwa tuwepo hapa, na baada ya kutakiwa kuwepo hapa, bahati nzuri tukakutana tena na ndugu zetu ambao ni wapinzani na wao wanahitaji kukiondoa Chama cha Mapinduzi. Tukasema na ndugu zetu maaskari wakatumia busara, wakasema hapana, na viongozi wa Chadema wametumia busara. Sisi kwanza tunashukuru sana, ndio maana tukasema aje Fulbright visiting economist professor azungumze na wanamuleba. Baada ya kuzungumza na wanamuleba, akija kiongozi mwingine, maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Inawezekana kukutana leo hapa na kuzungumza pamoja kwa salama na amani, kukaibua kitu kingine kizito zaidi cha harakati, na inawezekana ikawa sababu ya kuondoka Chama cha Mapinduzi. So you have to be serious. Tuwe makini ndugu zangu, jambo tunalolifanya sio jambo la masiara. CCM imeondoka kwenye chama do, imeondoka kwenye chama cha siasa, sio chama tena cha siasa, imekuwa ni chama dola, na dola hiyo Chadema hawana wala CUF hawana. Maanake vyama hivi vinahitaji viwe na utulivu mkubwa kuhakikisha kuiondoa CCM madarakani. CCM leo imejiondoa kuwa chama cha siasa. CCM leo imekuwa ni chama cha familia. Mzee Kikwete amekaa katika urais, amekaa katika ubunge, leo ameondoka katika urais, amemwachia mtoto wake Ridhiwani pale kwetu Chalinze. Leo mtoto wa Mzee Pinda tayari ameshaingia kwenye ubunge. Mzee Mwinyi alikuwa rais wa taifa hili, mwanaye anagombea urais Zanzibar, watoto wake wawili wanagombea ubunge. Leo Mzee Lowassa tayari mwanaye anagombea ubunge pale Monduli. Leo Mzee Makamba mwanaye anagombea ubunge Bumbuli. CCM imeshakuwa chama cha ukoo, chama cha familia. Ndugu zangu, kama wapinzani tunatakiwa tufikiri mara mbili zaidi kuiondoa CCM katika taifa letu. Hapahitaji miamko hapa, panahitaji utulivu wa fikra, panahitaji kutafakari. Bila ya kutafakari, ndugu zangu, tutakuwa na kazi kubwa, na kwa kutumia mgawanyiko wetu, kwa kutumia mianya yetu, ndugu zanguni, itachukua miaka mingi sana kuiondoa CCM katika madaraka. Kwa nini? Wao hawayataki maisha yetu, na ndio maana mtu akiondoka anamvuta na mwanaye, kwa sababu maisha tunayoishi mimi na wewe ni maisha ya hatari, ni maisha magumu, ni maisha ya kupigika kweli kweli. Leo katika taifa letu ukituangalia wote hapa tunafanana. Watanzania wamepoteza matumaini, vijana tumekata tamaa katika taifa letu, ajira hakuna, rasilimali za taifa letu hazitumiki ipasavyo kutuinua kiuchumi, hali tete.
Wananchi wa Muleba, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa chama cha CUF kwa kuwa tayari kukubaliana na hali iliyojitokeza. Kama mkongwe na kiongozi wenu, nitaomba mnisikilize na tutengeneze amani, tutengeneze amani. Umma huu usikilize profesa anaongea. Baada ya hapo, atakapokuwa ameondoka, tutawaambia kinachofuata. Kwa heshima, kama mnataka kweli niwe mbunge wenu, ninaomba kabisa tutulie, tukubali kumeza pini. Ukiona jambo halijakufurahisha ukae kimya mpaka Profesa Lipumba atakapokuwa amemaliza ratiba yake. Baada ya hapo, wananchi tutaelezana utaratibu utakavyokuwa. Na waomba utulivu, na waomba amani, na waomba tuwe kitu kimoja wakati tukimkaribisha Profesa msomi, mtaalamu wa mambo ya uchumi, aje aongee na hadhara hii ya watu wa Muleba.
Za kimichezo, burudani.
Habari za kisiasa hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.